Wananchi wakisimamiwa na madiwani, tutunze mitambo hii. Ikitokea kuna ujanja ujanja kwa wafanyakazi ambao sio waadilifu wa kuchepusha mitambo hii kwenda kwenye shughuli ambazo sio sahihi, basi tupeni taarifa. Naomba tusaidiane, kwa sababu ninajua mitambo hii kwa mujibu wa taratibu za manunuzi ina warranty pengine ya mwaka moja au miaka miwili, lakini tukitunza mitambo hii inaweza kukaa zaidi ya miaka 10. Maana yake barabara zetu zitapitika kwa muda wote wa miaka 10. Kwa hiyo tushirikiane kutunza mitambo yetu. Inaenda kutengeneza barabara zile ambazo hazina vigezo kwa mujibu wa zile taratibu za TARURA. TARURA wanachukua barabara zenye upana wa mita 12. Lakini sambamba na kwamba tumenunua mitambo hii, bado tunatoa 10% ya mapato yetu ya ndani kwenda TARURA. Kwa hiyo barabara zile za TARURA zitaendelea kuboreshwa na TARURA wakati mitambo hii ikijikita kwenye zile barabara ambazo hazina vigezo vya TARURA. Maana yangu ni nini? Maana yangu ni kwamba waheshimiwa madiwani, kwenye kata zenu tuna zile barabara za mita 4, mita 5, mita 6. Sasa ndio kazi ya mitambo hii. Kwa hiyo tushirikiane kwa pamoja kusimamia hizo barabara. Lakini naomba madiwani, ainisheni hizo barabara.
Halmashauri ya Jiji la Arusha tuna kata 25 na mitaa 154. Kwenye maeneo hayo yote tuna barabara zetu ndogo ndogo ambazo wananchi wanapita kila siku asubuhi na jioni, kwa maana ya kwenda kujipatia kipato cha familia na shughuli za biashara. Mheshimiwa Mstahiki Meya, magari haya kwa maana ya malori mawili na huo mtambo mmoja yatakwenda kushughulika huko kuhakikisha kwamba zile bodaboda, maguta, wananchi wenyewe na gari zetu zile ndogo ndogo ambazo zinapita maeneo hayo zinapita bila changamoto. Kwa maelekezo ya baraza la madiwani, leo mwenyewe Mstahiki Meya ukiwepo, mlielekeza kila kata ipelekewe milioni 4 ya kwanza kwa maana ya kwenda kununua vifusi kwa ajili ya kusaidia matengenezo ya barabara za mitaa ili wananchi wetu wapite sehemu nzuri. Kwa hiyo Mstahiki Meya anajua utatoa maelekezo, lakini mimi mkurugenzi wako na timu yangu iko pale, tumejipanga vyema kutekeleza maelekezo hayo ya baraza la madiwani.
Halmashauri ya Jiji la Arusha kupitia bajeti yake ya mapato ya ndani kwa mwaka wa fedha 24/25 itenga fedha kiasi cha shilingi bilioni 2 kwa ajili ya ununuzi wa mitambo na malori kwa ajili ya ukarabati na matengenezo ya miundombinu ya barabara ya ndani ya jiji ya halmashauri ya jiji. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mstahiki Meya, ndani ya mwaka huu wa fedha halmashauri ya Jiji ya Arusha imefanikiwa kununua mtambo mmoja kwa maana ya greda aina ya Caterpillar pamoja na malori mawili Sinotruk moto ya ho kwa ajili ya shughuli ya ukarabati wa matengenezo ya miundombinu ya barabara ndani ya jiji la Arusha. Lengo la ununuzi wa mtambo na malori ni kukarabati na kutengeneza na kuboresha miundombinu ya barabara za ndani ya halmashauri ya jiji la Arusha katika kata zote 25 na mitaa 154 ya jiji la Arusha. Mheshimiwa Mstahiki Meya, ununuzi wa mtambo huu na malori utaboresha miundombinu ya barabara ili kuharakisha shughuli za maendeleo na huduma kwa wakazi wote wa jiji la Arusha na taifa kwa ujumla.
Mimi nimefarijika kuona kwamba kile tulichopitisha kwenye baraza la madiwani kimetekelezwa, kwa maana ya ununuzi wa mitambo, magari makubwa mawili na greda. Na najua changamoto ni nyingi kwenye kata zote za jiji la Arusha. Hatuwezi kuzitibu zote, lakini at least kuna nafuu, si kama kipindi kile ambacho hatukuwa na chochote.